Bana champion, mambo vipi?
Naam. Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pambano limetamatika, umefanikiwa kupata ushindi kwa majaji wote watatu. Hii pambano hili lilikuwa lina maana gani kwako na lilikuwa ni pambano la namna gani?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru mashabiki zangu wote waliojitokeza huku kuja kunisapoti, mashabiki wangu wa Njaro. Nawashukuru sana mwenyekiti wangu wa mtaa kanisapoti, mtendaji wa mtaa Anet Kiando na wengine wengi, bila kusahau waandishi wa habari wote mliojitokeza kwa wingi kuja kutusapoti. Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu kutokana na viatu vyangu vilikuwa vinateleza, havikufaa pale kwenye ulingo. Kwa hiyo nimepata wakati mgumu sana, nilikuwa unaona na yumba nataka kudondoka, lakini sio kwa sababu ya ngumi, ni kwa sababu ya viatu vyangu vilikuwa vinateleza kwenye ulingo pale.
Kwamba unataka kuniambia zile zilizokuwa zinafanya ulewe sio ngumi?
So ngumi, vile viatu vilikuwa vinateleza, ndio maana unaona hata majaji wamenipa ushindi kwa majaji wawili, kitu ambacho ni sahihi kabisa na wala hawajanipendelea, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Wewe kwa nini umekimbilia kwenye kupendelewa? Kwa nini? Yaani unadhani kwa nini umekimbilia kwenye kupendelewa?
Unajua mashabiki wengi hawajui mashabiki wengi unaona hawajui ngumi na hawajui jinsi ngumi inavyokuwa counted. Wanavyoona wewe unavoyumba pale, unavoteleza, wanahisi umepigwa ngumi. Kwa hiyo wanatamani kuona mpinzani wako anapewa ushindi, kwa sababu unavoteleza watu ambao hawajui ngumi wanashangilia, wanahisi umepigwa ngumi. Lakini ile ni kuteleza kutokana na viatu vyangu vilikuwa viendani na ile canvas. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda na mchezo mzuri nimeuonyesha, mashabiki wote mmeona.
Ulikuwa unajua unakuja kupigana kwenye ulingo wa namna gani? Hukujiandaa na hivyo viatu?
Huwa sipendi kutoa excuse sana kwa sababu mimi ni bondia ambaye nimekamilika, nafanya sana ibada, nafanya sana mazoezi, nakula vizuri, napumzisha mwili. Kwa hiyo huwa sina sababu, na nyuma yangu kuna watu nafanya sana, na slogan nne mwandishi wa habari, nafanya sana ibada, nafanya sana mazoezi, nakula vizuri, napumzisha mwili.
Unafanyaje?
Kwa hiyo bondia yoyote ambaye hafanyi vitu hivyo huwa nampiga vizuri bila usumbufu wowote.
Bondia mwenzako alionekana kama kuna namna fulani hivi anacheza cheza, ana enjoy. Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani?
Ila haiwezi kukupa ugumu, ile ni tekniki ya mtu aliyochoka kupunguza uchovu kwa staili ile, lakini haina maana kwamba alikuwa bado yuko bora zaidi yangu. Mimi ni bora zaidi yake. Hata ukiangalia mchezo jinsi ulivyokuwa, mimi napiga nimetulia kwa akili. Kwa hiyo yeye alikuwa anapunguza uchovu kwa kucheza cheza vile na kuwa allergy mashabiki ili waone kama anashambulia sana, lakini si kweli.
Lakini kuna wakati mashabiki wako walinyamaza, ukumbi ukawa unamshabikia yeye tu.
Unajua kwa nini mashabiki wangu walinyamaza? Mashabiki wangu walinyamaza kwa kushangaa kwa nini nacheza mchezo ambao si sahihi na siku zote ninavyochezaga. Maana mashabiki wangu wamekuja wanajua nakuja kumpiga KO. Na mimi sinaga kazi mbovu, huwa ni KO. Ukumbi mzima umesikitika kwa nini nimeshinda kwa point. Mimi ushindi wangu huwa ni knockout tu.
Lakini walinyamaza pale ulipokuwa unashambuliwa wewe, yani kwamba wakawa wanahisi hii ni ngoma ngumu.
Hawakunyamaza kwa sababu nashambuliwa. Unajua mashabiki wengi hawajui ngumi. Wao walivyokuwa wanaona zile ninavyokuwa napata zile shaking kwenye ringi, wakawa wanahisi labda nimezidiwa, lakini si kweli, ndio maana walinyamaza. Lakini kiuhalisia ni kwamba mchezo nimecheza vizuri na nimescore sana. Wewe mwenyewe umeona, ni shahidi mwandishi wa habari.
Mimi nimeona.
Umeona, ni shahidi, maana nilikuwa nakuangalia.
Mimi nimeona.
Mimi ninavyokuwa napiga huwa nawaangalia watu wote ambao nilikuona tena, ulikuwa unanishangilia vizuri sana mwandishi wa habari.
Ona mimi uliniona na kuangalia. Bana, nani anayefuata sasa? Kituo kinachofuata ni kipi?
Bana, mimi huwa nacheza ngumi kutokana na mpinzani wangu ninayekutana naye. Hapa bila kupepesa maelezo wala kupepesa maneno, anayefuata ni Selemani Kidunda. Nusu mtu nusu jini.
Selemani we.
Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini, jini makata. Inatakiwa nikutane naye ili nionyeshe watu kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani na nacheza na bondia wa aina gani, kwa sababu unapocheza na bondia mzuri anakupa challenge. Na kwa hapa Tanzania Selemani Kidunda ni bondia ambaye yupo kwenye tathmini zangu, ni bondia mzuri, anacheza kwa akili, hana vurugu vurugu kama unazoziona pale bondia analukaluka tu, lakini anapanga ngumi sana, nataka analukaluka tu, wewe mwenyewe umeona analukaluka tu, anacheza mle ulingoni, wakati ilitakiwa pambano likiisha ndo tucheze kama burudani ulizoziona tumezionyesha.
Kwa yule mpinzani wako alikuwa analuka. Mwishoni sasa wewe ulikuwa unacheza sasa unakata viuno, watu wakawa wanaona hiki nini?
Bana watu, mimi bana ni mcheshi sana kama unavyoniona, mimi napenda sana kucheza, napenda sana kutulia sehemu nzuri. Sasa sehemu kama ile huwa napenda nikishapata ushindi nicheze ili roho yangu isuzike.
Hem, tukumbushe kwanza ulivyokuwa unacheza.
Oh,
Hiyo kitaalamu ndio inaitwaje?
hii kitaalamu inaitwa hivi. Bondia mwenye akili huwa anacheza ngumi, anacheza mziki, anawaburudisha mashabiki zake, bila kusahau mwandishi wa habari, usije ukanikatili kabla sijawapa shout out hawa watu walionisupport mpaka hapa nilipofika. Na kushukuru sana Chale Mwangolombe, Isaya Makinda, Depo Auto Garage, walioko Sokota pale mkabala kabisa na Yusha, Mbuya Zakaria, Yusuf Festo Niga na wengine wengi, bila kuisahau familia yangu ya Peace and Love, mtaa wangu wa Njaro tunatokea, hatuna kazi mbovu. Tunawashukuru sana waandishi wa habari, kama hivi mnatupa platform za kujieleza, CV zetu zinaenda viral. Tunawashukuru sana sana sana, thank you so much indeed all the honorable journalist. Thank you so much indeed.
Asante sana.
I love you so much.